Hello traders, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri kabisa, na katika video hii tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya leverage na lot size na jinsi gani zinatusaidia kama retail traders tunapokuwa sokoni. Okay, ukiangalia kwenye screen yako hapa kuna demonstration ambapo tuna retail trader mwenye capital ya dola 100 na tuna institutional trader au inaweza ikawa ni bank ama hedge fund yenye capital ya dola milioni 1. Nataka nijaribu kuzungumzia kiundani ili tuweze kutambua tofauti iliyopo kati ya banks na retail traders na ni jinsi gani ambavyo retail traders ana uwezo wa kutumia opportunity aliyopewa kufanya manunuzi ama kuexchange currencies ama kuuza pamoja na kununua based on price difference ili aweze kutengeneza faida. Okay, hapa tuna bank ama tunaweza kusema ni institution, trading institution, inaweza kuwa ni hedge fund, na hapa tuna retail trader, lakini hapa pia tuna interbank market ama tunasema ni forex market. Kama tulivyokwisha kuelezana kabla kwamba bank ama institutional trader and trading companies zinakuwaga zina direct access kwenye interbank market, yani wanakuwa na identity na wana qualification zote za kuparticipate direct kwenye forex market pasipokuwa na intermediary person ama middleman yoyote yule anaye facilitate zoezi. Ni direct, wana exchange currency direct based on demand. Lakini upande wa retail trader ni kwamba yeye hana direct access kwenye interbank market kwa sababu hana qualification na vile vile hana identity ya kuweza kumpa kibali cha kuparticipate moja kwa moja kufanya manunuzi sokoni, yani hana uwezo wala hana vigezo. Sasa kutokana na hilo basi, mfumo ama mabadiliko ya teknolojia yaliwezesha retail traders waweze nao kuparticipate sokoni na watengeneza chochote kitu, lakini at high risk kwa kuweka mtu kati ambaye ni broker. Huyu broker manake ni just a bank anayetambulika sokoni na ana identity na ana qualification zote na probably naye mwenyewe ana participate katika forex trading, lakini ndo anayekushika mkono retail traders, na una uwezo wa kununua na kuuza sokoni direct kupitia broker. Kwa hiyo the moment umefanya purchase, either umebuy ama umesell, maana yake anayetambulika kwenye interbank market amefanya transaction ni broker, lakini kinachofanyika kwa broker inakuwa ni mifumo ambayo imewezeshwa inatambua kwamba hii transaction imekuwa initiated na nani, kwa sababu command unayotumia kwenye the command, ile command unayotoa kwenye MT4 ama MT5 yako ndio inayotoa instruction kwa broker, na broker ananunua ama kuuza direct kwenye interbank market kwa niaba yako. The moment umetengeneza faida, atakupa faida yako kwenye account, na the moment umepata hasara, atadeduct hicho kiasi ambacho umepata hasara sokoni, atadeduct kwenye account yako kama loss. Okay, let's say at a certain time bank fulani ama institution trading company somewhere imefanya analysis ikagundua ya kwamba huu ni wakati sahihi wa kununua euro. Maana yake ni kwamba the same time wewe pia umefanya analysis ukagundua kwamba kuna fursa fulani kwenye euro versus USD pair. At the same time institution ikaamua kuchukua hatua ya kununua euro kwa kutumia USD. Manake when you buy euro USD, manake unanunua euro kwa kutumia USD. Na walinunua euro kiasi gani? Let's say kwamba walinunua euro kiasi cha unit 1,000, manake euro 1,000. Kununua euro 1,000 kwa kutumia USD kwa bei iliyopo, manake ile entry price ambayo ni 1.18250, manake ingetakiwa kuwa na kiasi cha dola 1,182.50 kuweza kununua kiasi hichi hapa cha euro. Wakati huo huo Tukiangalia wakati ambapo walikuja kufunga hii order, manake walifunga wakati price ilipofika 1.19250, manake exit price ilikuwa ni 1.19250. Sasa institution ama bank watakuwa watengeneza faida kiasi gani kutokana na haya mabadiliko ya hii bei? Yani manake wamenunua ikiwa kwenye low price, lakini imepanda imefikia kwenye level fulani, wakaamua kuuza ili wachukue faida. Ina maana ukichukua price difference kati ya entry na exit, manake unapata difference in price ambayo inakuwa ni kama price gain. Now what about the profit? Profit itakuwa ni sawa na price difference ama price gain times volume, manake amount ya zile unit za ile currency ulizonunua. Hapa tununua unit 1000 ama euro 1000, manake ilikuwa ni euro USD, manake tumenunua euro kwa kutumia USD. Kwa maana hiyo tumenunua 1000 unit of euro ambayo sasa na euro 1000. Sasa basi, kutokana na hii price difference ambayo tumeipata hapa, tukizidisha na volume tulionunua, tunapata faida tuliyotengeneza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiwango gani ambavyo kumbe ulipaswa kuwa na mtaji mkubwa sana ili kuweza kutengeneza faida kubwa. Umeona? So tukija kwa upande wa retail trader, tumesema retail trader tuliye naye ana capital ya dola 100. Ina maana hata unit 1000 asingeweza kuzinunua kwa sababu mtaji hautoshei. Ama la, kama angeweza kununua kwa hizo dola 100 yake angenunua unit 100 ambazo hii price difference angetengeneza dola 1 tu. Umeona? Now let's say kwamba alikuwa na mpango kununua unit 1000 ama kununua euro 1000 kwa hizo dola 100 zake, isingewezekana. Na maana yake sasa, kutokana na kwamba hii biashara ilikuwa official kipindi inaanza, ilikuwa ni kwa ajili tu ya taasisi kubwa za kifedha pamoja na banks, kiufupi tuseme hivyo. Kwa maana hiyo, kumbe ilikuwa ni biashara ambayo inahitaji mtu ana capital ya kutosha sana. Sasa retail trader ananufaika vipi sasa? Dola 100, dola 200, dola 500 bado ni mtaji ambao hauwezi kukupa faida, kwa sababu hata hii price fluctuation hii iliyotokea hapa probably imechukua zaidi ya siku nzima. Sasa hauwezi ukainvest dola 500 alafu kutafuta dola 1 ndani ya masaa 24, ni kitu ambacho hakimake sense. Okay. Kilichofanyika sasa baada ya teknolojia kuwa imepiga hatua, manake ni kwamba uwepo wa broker ambaye ndo intermediary person anayekuwezesha wewe kupata access ya kuuza na kununua kwenye interbank market. Kuna kitu fulani kilikuwa integrated kwenye mifumo ambayo inakupa wewe wepesi au inakurahisishia at least ku benefit something from the market, japo ni kwenye high risk, lakini at least ukimanage risk vizuri na ukawa na maarifa sahihi, maana yake kuna namna fulani unatengeneza faida na umefanyiwa wepesi at least. Hicho kitu kinaitwa ni leverage. Leverage kama leverage tunasema ni purchasing power ambayo broker, kila broker yuko integrated na hiyo mfumo na huo mfumo ili kukuwezesha wewe retail trader ambaye amekushika mkono wewe mwenye mtaji mdogo uweze kuwa na uwezo wa kufanya manunuzi kwa kiasi kikubwa hata kama una mtaji mdogo unavyokuwa sokoni. Kwa mfano, broker mwenye leverage ya 1 ratio 1000, maana yake ni kwamba kwenye kila dola moja yako ulionayo unaweza ukafanya manunuzi hadi ya unit 1000 ya asset ambayo unataka kufanyaje, kuparticipate, kununua ama kuuza sokoni. Maana yake every single dollar unaweza ukapurchase up to 1,000 unit of the same asset. Nadhani nikisema hivyo unanielewa. Maana yake ni kwamba sasa kumbe mtu mwenye dola 100 ana uwezo wa kununua mpaka 100,000 unit of a given asset in the market. Kwa hiyo hii ni leverage. Maana yake ni kwamba sasa Inachomata hapa wewe ni kumanage risk, kwa sababu ukishindwa pia kutumia vizuri hiyo opportunity hii, utajikuta kwamba just a small fluctuation of price in the market inaondoka na mtaji wako wote. Lakini in the same way vile vile fluctuation kidogo kwenye price kwenye upande wa market inaweza kukupa faida kubwa, multiple of your initial capital na vingine kama hivyo. Nadhani mnanielewa nikizungumza kwenye ngo hiyo. Okay, now tukirudi sasa kwenye upande wa soko. Okay, miongoni mwa njia pekee ambayo inatuwezesha sisi kuinteract na soko kupitia broker ni platform ambazo trading platform ambazo tunatumia most of the time ni MT4 na MT5. Na interfaces za MT4 na MT5 hakuna sehemu hata moja ambapo tunaona kuna kipengele kinasema labda ujaze volume ambazo wewe unahitaji kununua sokoni ama kuuza sokoni. Sasa ni kitu gani basi ambacho kimesimama mbadala wa volume kwenye trading platform ambazo sisi tunazitumia? Hapo ndipo unakuja kwenye kipengele kinachoitwa lot size. Lot size. Lot size ni kitu gani? Lot size tumesema kwamba ni unit equivalent to the amount of volume you are willing to purchase in the market. Na katika volume hapa ama katika lot size tuna aina tatu ya lot size ambazo huwa zinatumika kama standard. Ya kwanza ni micro lot ambayo ni lot size ya 0.01, na kuna min lot, lot size ya 0.1, na kuna standard lot ambayo ni lot size ya 1. Sasa basi, kumbe kama nataka niingie sokoni at the same time na bank, alafu the moment bank imefanya manunuzi ya unit 1000, ili na mimi nitengeneze the same amount of profit the moment amefunga na mimi nikafunga, ninapaswa nifungue na ni trade yangu na lot size ya 0.01. Maanake 0.01 hii ni volume equivalent to 1,000 unit of a given asset by volume. Manake kumbe mimi nataka ninunue unit 1000 za euro. Manake nafungua MT4 ama MT5 yangu, nafungua MT4 ama MT5 yangu naenda ku open market order ya buy, lakini lot size ya 0.01. Maana yake ni kwamba 0.01 automatically inakuwa identified kama volume ya 1000 unit of the given asset. Lakini vile vile kwa upande wa bank ambaye angeamua kununua labda kununua 10,000 euro, maana yake kumbe kwa hii price difference ambayo tumeizingatia kwenye mfano wetu angeweza kutengeneza faida ya dola 100. The same time na wewe kama uliamua kuingia sambamba na uliamua kuchukua hii entry, maana yake ni kwamba from this point ambapo ndo entry to this level ambapo ndipo exit, tunategemea kwamba ili utengeneze faida sambamba na bank ambayo imenunua 10K euro by volume, manake ulipaswa uweke lot size ya 0.1. Manake this is the unit equivalent to a 10,000 unit by volume for given asset. Lakini vile vile kwa upande wa bank ambayo ilinunua 100,000 euro by volume from this pair, manake wewe ungekuwa naye sambamba endapo ungenunua kwa kutumia standard lot ya 1. So what is lot size and what is leverage? Leverage is just a purchasing power. Manake ni purchasing power ambayo imekuwa integrated kwenye system ya broker anayeku manage wewe. Manake your broker is your manager, anayeku manage sokoni ni ufanye manunuzi Ama ufanye selling and buying of different assets humu sokoni. Huyu ndo meneja wako. Kwa hiyo mifumo yote iko integrated kwenye system yake. So this is a purchasing power. Ulikuwa na dola 100, lakini now from this $100 you can purchase up to 100,000 using this leverage. Lakini vile vile kitu pekee ambacho kinatumika kuidentify ama kutambua ni volume kiasi gani unahitaji kununua sokoni, kuna kitu kinaitwa lot size. Kwa hiyo vyote viko kwenye MT4 ama MT5, viko integrated kwa block. At the moment ume click buy with a lot size of 0.1, automatic system inatambua kwamba huyu ameamua kupurchase 10,000 unit of a given asset. Kwa hiyo kama ni euro USD, maana yake ameamua kununua euro 10,000 at the moment. Kwa hiyo price difference ndio itakayoamua utaenda kutengeneza faida kiasi gani. Na imani hapo tumeelewana. Kama kuna maswali comment down ama nitumie message kwenye WhatsApp yangu. I am available.